Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea tiba ya macho. Tiba ya macho kuuma au kutokuona vizuri, yenye ukungu, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba mbingu na ardhi na vilivyomo. Tukienda katika tiba yetu ya macho, tunatakiwa tupate unga wa mti uitao mkumbi. Unga wa mkumbi. Tukipata unga wa mkumbi, unatakiwa pia tukatafute maini ya ng'ombe. Maini ya ng'ombe kama nusu kilo au robo kilo. Utakuja kuchanganya na dawa yako, kisha utachemsha. Baada ya kuchemsha, ikiwa bado inatoa mvuke, ikiwa chungu chako bado kinatoa mvuke, utachukua kile chungu, utafungulia macho yako, ule mvuke uingie katika macho. Utafungua chungu, kisha ujifushe huo mvuke uingie katika macho. Utafanya zoezi hilo kutwa mara tatu, na baada ya kujifusha utachukua yale maji, pia utanawia macho yako mpaka na uso mzima kutwa mara tatu. Baada ya kuchemsha yale maini utakula, alafu ile supu utakuwa unaipasha moto kila muda. Kila muda unaipasha moto, unajifusha, kisha unanawa macho. Hayo maini ikiwezekana yanaweza kakaa siku mbili tatu, ukiwa ni mwenye kuyachunga, mwenye kuichunga dawa yako. Ila hata kama ukila kwa wakati wa kwanza sio mbaya, ile supu ya maini pamoja na unga wa mkumbi itakuwa tayari imesha ingiliana, imesha wiana. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafanya hiyo tiba kwa muda wa siku 7 mpaka 9 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa ni mwenye kupona hilo tatizo la macho insha Allah. Wa billahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.